Daktari mmoja anaweza kuzua taharuki na kutengeneza taswira mbaya kabisa ya hospitali nzima au wizara nzima ya afya. Tufahamu hapo. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao wapo katika engo tofauti tofauti wanaweza kutengeneza taharuki kwa zile sehemu ambazo wao wapo, kwa vitendo ambavyo vya kipumbavu na vya kijinga. Unampiga nusu kaput and then unatumia advantage, unavua nguo zake, pengine unamfanya anakuwa nusu uchi, alafu unamuingilia. Imagine sasa hivi hospitali inakutazama vipi? Wananchi wanakutazama vipi? Familia yako, familia ya daktari sasa hivi inamtazama vipi baba yao? Kama ndo kuna watoto, baba ndo kafanya kitendo hiki. Maana mitandao ya kijamii sasa hivi inahifadhi vitu, habari zinasambaa kwa kasi. Daktari kufanya kitendo kama hiko kinaonyesha kabisa huna ukomavu wa akili. Nimeshuhudia na kumsikiliza yule binti ambaye ameingiliwa na daktari akiwa na umri wa miaka 18 tu huko mkoani Tabora. Tukio la kinyama sana, tukio ambalo linadhalilisha madaktari wote Tanzania na tukio ambalo linaweza likatengeneza picha mbaya kwa madaktari wa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani binti wa miaka 18 ambaye tayari ni mke wa mtu, ameshaolewa of course, miaka 18 anaweza kuwa na mchumba, kuolewa, kuanzisha familia, ni umri ambao umeruhusiwa kwa nchi yetu. Lakini kitendo cha kwenda kumuingilia binti huyo, tena sehemu ambayo ya kuaminika, sehemu ya kuja kutibu matatizo yake au ugonjwa wake, hospitalini, sehemu ambayo inaheshimika sana dunia nzima, hakuna sehemu inaheshimika nahisi kama hospitalini, sehemu ambayo unaweza kufika ukiwa na mahututi lakini ukapona. But at the end of the day, daktari ambaye alitakiwa kumponyesha huyo binti amekwenda kumuingilia tena, akamchoma sindano ya usingizi binti huyo, ukapata usingizi, akamuingilia wakati mume wake anamsubiri nje atoke aondoke naye nyumbani. Sipati jibu kwamba tunaelekea wapi. Zamani ilikuwa kuna watu wanaheshimika, mapolisi, madaktari, mahakimu, wanasheria, of course waandishi wa habari walikuwa wanaheshimika kile ambacho wanakifanya, lakini pia hata wafanyakazi wa labda benki hizi tunawaheshimu sana, kwa sababu wako sehemu sensitive, sehemu ambazo wanaweza kufanya kitu na kikawa distraction kwa wengine. Yaani leo mfanyakazi wa benki anaweza kuzua taharuki kwa wafanyakazi wengine wa benki, lakini pia kwa wateja wa ile benki husika. Daktari mmoja anaweza kuzua taharuki na kutengeneza taswira mbaya kabisa ya hospitali nzima au wizara nzima ya afya. Tufahamu hapo. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao wapo katika engo tofauti tofauti wanaweza kutengeneza taharuki kwa zile sehemu ambazo wao wapo, kwa vitendo ambavyo vya kipumbavu na vya kijinga. Of course kinasikitisha sana. Mwanaume anamchukua mpenzi wake, mke wake, twende hospitali ukapone, ndio sehemu ya sisi kupata huduma husika. Hajaamua kwenda kichochoroni Tabora huko, akaamua kupeleka mpenzi wake hospitali apate huduma husika. Daktari ambaye amekaa darasani kasoma primary school, secondary school, A level pengine kasoma mpaka chuo, elimu ya juu na kwenda kuwa daktari. Of course ni elimu kubwa, umeitolea jasho, fedha imetoka kuitafuta hiyo elimu. Unapewa wazifa, mandate ya kukaa kwenye kiti cha udaktari. Imagine una tagi hapa inaanza na DR, yani doctor. Alafu mtu anaumwa anakuja kwako, anahitaji huduma kutoka kwako, pengine ana shida ambayo imekuwa ikimwandama kwa mwaka ama miaka, anaamini kuja kwako wewe kunaweza kumfanya yeye akapata taswira ya tabasamu kwenye sura yake, yani akafurahi akasahau shida zake zote, pengine kwa mtibu, ushauri wako au dawa. Lakini unafika pale unachukua sindano ambayo ya kumfanya mtu apatwe na usingizi, aidha ni sindano ambayo alitakiwa achomwe mtu ambaye labda ameumia sana au mtu ambaye ana maumivu makali. Sindano ile kumpunguzia maumivu inabidi apigwe nusu kaputi. Unaenda kumpiga nusu kaputi mtu ambaye amekuja na ugonjwa ambao si, unampiga nusu kaputi and then unatumia advantage, unavua nguo zake, Pengine unamfanya anakuwa nusu uchi, alafu unamuingilia. Imagine sasa hivi hospitali inakutazama vipi? Wananchi wanakutazama vipi? Familia yako, familia ya daktari sasa hivi inamtazama vipi baba yao? Kama ndo kuna watoto, baba ndo kafanya kitendo hiki. Maana mitandao ya kijamii sasa hivi inahifadhi vitu, habari zinasambaa kwa kasi. Daktari kufanya kitendo kama hiko kinaonyesha kabisa huna ukomavu wa akili, huna ukomavu wa kile ambacho umekisomea kwa takriban miaka 4 au mpaka 5. Mimi imeniuma sana. Binti wa miaka 18 kumfanyia hicho kitendo ni sana kumwingilia binti mdogo. Miaka 18 sio kama amekomaa kihivyo kifikra, pengine labda mikoani huko au hapa Dar, kila mtu anakuwaga na fikra zake. Mwingine miaka 18 ameona mdogo, mwingine miaka 18 ameona ni mkubwa sana, lakini kwangu mimi miaka 18 ni mtu mdogo mno, hakustahili kufanyia hicho kitendo, hata kama na mpenzi wake. Of course mpenzi wake atajua ni legal, ni mpenzi wake au mume wake ni legal, wamerasimishwa hapa, umri wake uko sahihi, lakini kitendo cha kumwingilia yeye bila matakwa yake, tena kwa kumpiga sindano na usikaputi, tukio baya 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 sana, na sitamani limtokee mtu yoyote yule, baya mno. Yani wamezingua. Jeshi la polisi lilichukua hatua kali kwa huyu daktari, kwa sababu baada ya huyu muhusika kutoa tamko kwamba alifanyia hicho kitendo, daktari alichukuliwa kwa ajili ya maelezo, naye akajielezea kwamba alichokifanya hakikuwa hivyo kama huyu dada alichokisema. Yeye alimfanyia tu huduma ya kawaida, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye shida kwenye tumbo, alimfanyia tu huduma ya kawaida and then vingine vikaendelea. Lakini baada ya hapo anashangaa tu kuambiwa kwamba muhusika anadai amemuingilia wakati yeye hajafanya hivyo. Kwa hiyo tusubiri taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi, na naamini jeshi la polisi huko Tabora litakuwa linafuatilia hii kesi kwa undani zaidi, na tamko lote la polisi mimi nitakuletea hapa hapa YouTube upate kulifahamu na upate kulijua kwa undani zaidi. Mimi naitwa Dabu bana. Hope so tayari umesha subscribe hapo na kutisha zaidi na zaidi. Mastori ni mengi sana na kula mastori yote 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 ya TZ, outside na mipaka ya TZ, Africa, Europe, America, all over the world. Mimi naitwa Dabu.